Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Katibu Mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kitila Alexander Mkumbo naapa kwamba katika kazi yangu ya Katibu Mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ukipewa kazi na mkuu wa nchi, unashukuru Mungu, na jukumu lako ni kufanya kazi kwa bidii. Na mimi niahidi Mheshimiwa Rais, nitakusaidia wewe na Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Maji na Umwagiliaji kuhakikisha kwamba ajenda yako ya kuwafikia Watanzania na kuwaboresha maisha tunaifanikisha. Maji ni tatizo namba moja kwa Watanzania. Tafiti zinaonyesha hivyo kwamba ukiuliza Watanzania wanataja maji kwamba ni tatizo namba moja. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa la kumsaidia Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba kadri iwezekanavyo Watanzania wengi wanapata maji safi na salama. Umwagiliaji katika ulimwengu wa leo ni msingi mkubwa wa kilimo. Kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa hatuwezi kuendelea kutegemea mvua ambazo hazitabiriki, na umwagiliaji ndiyo dawa pekee, na hatuwezi kuboresha au kufanikisha ajenda ya viwanda bila kilimo. Kwa hivyo kazi yetu, jukumu la kuhakikisha kwamba sera ya umwagiliaji inafanya kazi ni jukumu ambalo tunapaswa kulitekeleza. Maisha yangu yote mpaka hapa nilipo nimetumia muda wangu kuhoji, kuuliza maswali hasa serikali. Nimepata fursa sasa, nimepata fursa mimi kushiriki kikamilifu. Badala ya kuhoji, nina kazi ya kujibu maswali na Mheshimiwa Rais nikuahidi hiyo kazi nitaifanya, nitajibu hoja mbalimbali za serikali. Na kushukuru sana. Mungu akubariki. Asanteni sana.